Hesabu zangu zinaniambia kwamba kwa 78% ya kura zake CCM ilistahili kupata wabunge 88 wa viti maalum. Ukienda kuhesabu wabunge wa CCM wa viti maalum leo wako 94. Hao sita wa ziada imewatoa wapi wakati ina 78% ya kura halali za wabunge? Takwimu hizo hizo zinaonyesha kwamba Chadema ilipata 16% ya kura zote halali za wabunge. Hiyo 16% ya kura zote halali za wabunge ilistahili itupatie viti maalum 18. Huyo wa 19 ametoka wapi? Kwa kura ipi? Kwa kinachotokea ni kwamba kilichotokea 2020 ni kile kilichotokea 2005 utaratibu huu ulipoanza, kikatokea 2010, kikatokea 2015. Zile kura za vyama vidogo vidogo ambazo havifikishi 5% zinakusanywa pamoja, zikikusanywa pamoja zinazidi 5%. Halafu wanafanya idadi ya wabunge wanaoweza kupatikana hizo asilimia ya kura zilizo za hivi vyama vidogo vidogo. Kwa mwaka 2020 jumla ya kura zote za vyama vidogo vidogo ilikuwa 6%. Na kwa hiyo kanuni ya 5% ya kura ikupatie wabunge viti maalum, kuna viti saba, sio sita, viti saba vya wabunge wa viti maalum ambavyo vilipaswa viende kwenye hivi vyama vidogo vidogo. Kwa sababu havijafikisha 5% havikupata hata kimoja. Tume ilichofanya kwenye viti hivyo saba ikaipa CCM 6, ikaipa Chadema kimoja. Kwa tume CCM kwa bunge hili ina viti sita ina wabunge sita wa viti maalum ambao ni haramu. Haikuwastahili kwa sababu haikufikisha hiyo idadi ya kura halali za wabunge. Na vivyo hivyo kwa wale wanaoitwa COVID-19 tulipaswa tuwaite pengine COVID-18, kwa sababu asilimia ya kura tulizopata haitoshelezi kuwaita COVID-19. Ni kwa sababu ya utaratibu mbovu wa kutangaza matokeo ya uchaguzi baada ya uchaguzi. Na mara nyingi sisi uchaguzi ukishapita tumeliwa vichwa, tunajipanga kwa uchaguzi unaofuata. Kwa hiyo mfumo wetu wa uchaguzi unatunyima viti maalum, unatunyima ruzuku halali. Nimesema hilo ni tatizo la saba. Kitu gani kinatokea kukiwa na migogoro? Tangu tumeanza kufanya chaguzi katika mwaka wowote wa uchaguzi mkuu, haijawahi kutokea, pamoja na vurugu zote tunazofanyiwa, haijawahi kutokea katika mwaka wowote wa uchaguzi mkuu wabunge watano wakaanguliwa na mahakama kwa sababu ya makosa walioyafanya wakati wa uchaguzi.